Jambo jingine walilolisema ni uamuzi eti wa rais amekwenda Muhimbili, amewakuta kina mama pale wanalala chini, wanaojifungua hawana mahali pa kujifungulia, akaelekeza fedha zile za wabunge, akaelekeza na fedha zingine kutoka hazina au kutoka wizarani zisaidie ile mashine ambayo ilikuwa kwenye hospitali ya taifa. Wanasema rais amefanya kazi ya bunge ya kupanga bajeti na kuelekeza fedha ziende wapi. Mimi niwaulize ndugu zangu, na swala kujiuliza ni kwamba upo kwenye mwezi wa 12, hospitali ya taifa moja tulio nayo, mashine ya kuokoa maisha ya binadamu imeharibika. Bunge la bajeti linakutana mwisho wake ili bajeti ipite mwezi wa 7. Ukae miezi saba bila kutengeneza mashine kwa sababu usubiri taratibu za bajeti inayopita kwenye mikono ya bunge. Nataka niwaambieni, bahati mbaya wenzetu hawasomi sheria. Rais ana mamlaka, serikali ina mamlaka kupitia kwa waziri wake wa fedha kuhamisha fedha kutoka fungu moja kwenda fungu jingine pale inapoonekana ni muhimu. Na katika hili la kuokoa maisha ya watu, rais ana mamlaka. Kinachofanyika baadaye, kama imevuka ceiling, inakuja kupata baraka za bunge. Nataka niwaambie, maana hili jambo ni vizuri likaeleweka. Sasa hilo nalo wanasema tunakwenda kumshtaki Dr. Magufuli kwamba anapanga bajeti kwa niaba ya bunge, kwa hiyo anaingilia kazi ya muhimili wa bunge. Sasa ndugu zangu, nataka niseme katika jambo hilo ni jambo ambalo kwa kweli nasema sijajua wameshauriwa na nani, japo kwenye gazeti wamesema wameshauriwa na mwalimu wao na mshauri wao wa siasa profesa mmoja ambaye amekuwa nje ya nchi hii katika kipindi chote cha uhai wa Mwalimu na akarudi juzi kutoka Botswana huko, ndio kawashauri kwamba hizi ndio sifa za serikali ya kifashisti, na wao wakameza bila kutafakari, na anaamua kucheua bila kuitafakari. Nataka niwaambie rais ana mamlaka. Jingine wanalosema kwamba hatua anazochukua Dr. Magufuli dhidi ya watumishi wale, wanasema ni kuvunja sheria, kanuni na taratibu. Waende wakasome ibara ya 36, ibara ndogo ya pili, ya tatu na ya nne, na hasa ya nne ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba rais, ukiondoa kwamba tume zingine za utumishi zina mamlaka juu ya watumishi wengine na mamlaka zingine zina mamlaka juu ya watumishi wengine, lakini rais ndiyo mamlaka ya nidhamu ya watumishi na utumishi. Bahati mbaya huko nyuma kuto kutumika kwa hayo hakuondoi mamlaka ya rais aliyoko madarakani. Hayo ndiyo mamlaka ya Magufuli. Kama ni udikteta, ni udikteta wa sheria uliopo, kwa maana sheria zina dictate hivyo, lakini sio wa Magufuli. Dikteta anaweka sheria pembeni, anaweka katiba pembeni, anafanya yake. Hakuna jambo alilolifanya Magufuli hadi sasa nje ya mamlaka yake kama rais. Lakini wanajua kisha kuwa na rais ambaye kilikuta tatizo, kwa sababu moja ya mambo walikuwa wanasema wakati wa kuomba kura, walikuwa wanasema serikali haina maamuzi. Moja, hii ya uadilifu waliweka pembeni, hii ya rushwa waliweka pembeni, wakaanza kusema tunataka uongozi utakaokuwa na maamuzi. Ukijua kwamba Edward Lowassa alikuwa naye anatajwa kuwa na sifa ya kufanya maamuzi, na ni kweli alikuwa anafanya maamuzi. Lakini sasa huyu ana maamuzi makubwa zaidi kwa sababu ni rais. Waziri mkuu hana maamuzi makubwa kama ya rais. Huyu sasa amefanya kwa vitendo. Kwa haya anayeyafanya, ajenda ya Chadema imefutika. Agenda ya mapambano dhidi ya rushwa inafanywa kwa vitendo. Agenda ya kufanya maamuzi magumu inafanywa kwa vitendo. Sasa haya yote, hii ajenda imefutika. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kutafuta huruma ya Watanzania kwa kwenda kusema serikali ya Magufuli ni serikali ya kidikteta na kwamba udikteta ule anaingilia uhuru wa mihimili mingine ya dola, na wakataja kabisa kwamba rais kupitia ofisi yake anapanga mpaka kamati za bunge, tuhuma ambayo kwa kweli ni kwa kuwa nchi yenyewe tu, maana wanasema nchi yenyewe ya kidikteta, lakini hayo yote unayozungumza ya kumpakazia rais na bado upo tu unaenda ukiwa huru, ndio demokrasia yenyewe. Lakini unasema nchi yenyewe haina demokrasia, lakini unasema tu kwa sababu unatumia uhuru wa kidemokrasia uliopo katika nchi hii. Kamati za bunge zinapangwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge ambazo zinaweka bayana kwa mamlaka ya kupanga kamati ni mamlaka ya spika. Sasa leo wanasema kwamba wanataka wamnyoshee vidole Magufuli badala ya wenyewe kumaliza matatizo yao ndani ya bunge kwa kutumia kanuni zao.
Ibara ya 89 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inalipa bunge mamlaka ya kutunga sheria, kanuni ambazo zitasimamia utaratibu wa bunge. Na katika kanuni hizo pale ambapo, na hili niliseme wazi, maana kuna jambo moja limekuwa linazungumzwa, sitaki kuingilia yale ambayo yanamhusu naibu spika pale bungeni ambayo yapo kwenye kamati zao za kanuni na kamati ya maadili, lakini kuna jambo moja linazungumzwa na hilo sitaki kuliacha bila kulisema. Na hasa nalisema hili kwa sababu na mimi na uzoefu wa kusoma zile kanuni, lakini niliwahi kuwa mbunge, kwamba kama hukuridhika na uamuzi wa presiding officer, awe speaker, awe naibu speaker, awe mwenyekiti wa bunge, kanuni za bunge zinakutaka uandike barua kwa katibu wa bunge, ili katibu wa bunge ipeleke hoja ile kupitia kwa spika, iende kwenye kamati ya kanuni. Kama inamhusu spika mwenyewe hawezi kukalia kiti, kama inamhusu naibu spika hawezi kukalia kile kiti, ili haki iweze kutendeka. Na mapendekezo yanayotolewa pale yanaletwa kwenye bunge. Sasa leo wanafanya mambo yao wanayafanya, kwamba ni mazuri, siwezi kusema kuingilia uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, kwa sababu wanalindwa na ibara ya 100 na ibara ya 101, lakini ukweli pia kwamba hatuzuii kucomment juu ya baadhi ya mambo yanayoendelea katika eneo lile. Wanaendelea kusema naibu spika ni wa kuletwa, kaletwa, kaletwa, kaletwa. Rais ana mamlaka ya kuteua wabunge, ndugu zangu, 10 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano. Lakini rais kwa mujibu wa katiba ana mamlaka ya kuteua wakuu wengine wa taasisi, mawaziri, waziri mkuu, japo anaenda kuthibitishwa na bunge. Na wao wote tunajua aliteuliwa Mbatia hapa kwenye bunge lililopita, aliteuliwa Jussa huko nyuma, aliteuliwa Hamad Rashid huko nyuma, aliteuliwa Mzee Mtei na Mwalimu Edward mwenyewe kateuliwa na Jakaya kuwa waziri mkuu. Frederick Sumaye kateuliwa na Mzee Mkapa. Lakini juzi Freeman kamteua, Freeman mwenyewe kama mwenyekiti wa Chadema kamteua Lowassa kuingia kwenye kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kamteua Sumaye kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kwa hiyo kuteuliwa kwa mtu si tatizo, swala la kuteuana litaendelea tu kwenye nchi hii, madhali ni mamlaka kwa mujibu wa katiba. Sasa haiwezi kuwa halali wao wateue kwa mujibu wa katiba yao, wengine wateuliwe kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, hawa ikawa halali, kwa Tulia Ackson ikawa ni haramu. Kwa nini? Kwa nini iwe haramu? Lakini nataka niwaambieni, ni utamaduni uliojengeka mbaya sana kwenye vyama vya upinzani. Alipoteuliwa Mbatia, wengine walimuita Mbatia wenyewe wenyewe, wala sio CCM, walimuita Mbatia mbunge wa viti maalum na mengine ambayo siwezi kusema, mkitaka muulizeni Halima Mdee alimuitaje. Walivyoanza mgogoro wao CUF na Chadema, Wenje alisema nini? Alihusisha Chadema CUF na chama gani na matukio gani ya ndoa ya jinsia moja? Walisema wenyewe. Sasa nasema jamani, tukomae. Na juzi wa kwetu naye mmoja kaiga hayo, kasema sema aliyosema, lakini sisi tumemwambia waache mara moja. Si utamaduni wa CCM kuanza kutukanana au kunyoshana vidole, na hasa kuwanyoshea vidole dada zetu. Hapana, hapana. Kama wanaume mna mambo yenu mkasema huko pembeni. Ndugu zangu, nimesema niwaite niwaeleze kwamba uamuzi huo uliamuliwa na ndugu zetu wa kwenda kwa wananchi, mimi sina tatizo nalo. Tatizo langu lipo kwenye maudhui ya mambo waliyosema wanakusudia kwenda kuyasema, na hayo ni kwa sababu ninayaona yanakusudia kupaka matope taifa letu, yanakusudia kupaka matope nchi yetu na kuihusisha nchi yetu na tabia ambayo haijawahi kujengeka ya ufashisti na udikteta ambao sisi kwa maisha ya uhai wa taifa letu tumekuwa mstari wa mbele. Na nataka niwahakikishe tena, tumia nafasi hii kuambia tena kwamba wanaotaka kulichafua jina la Magufuli wajue kwamba Watanzania wanyonge wataendelea kulitumia kama alama muhimu na kubwa sana katika harakati za mapambano dhidi ya ufisadi nchini.